Yani nilianza tu kugonjeka mgongo. Ikaanza tu pole pole. Ni ile tu nafikiria, nimefanya kazi ya nyumba sana, unakunywa tu dawa inaisha. Ikaendelea hivyo, naenda hospitali, unapewa dawa.
Ulikuwa unafanya kazi ya nyumba?
Yani tuseme ya, unafikiria nimeinama sana, nimeosha vyombo, nimefua nguo, hivyo.
Oh, ile tu kwa ya nyumba yako yani. Oh.
Yani nafikiria tu ndio inafanya nisikie hivyo. Ikaendelea, ikaendelea, naenda hospitali. Yani ukienda hivi.
So hello hello guys, hello hello guys. My name is Salim, vile mnajua, na nimetravel all the way from Nairobi to Nakuru. Sasa tuko place inajiita 58 Naivas Nakuru, karibu na Nakuru Girls High School. Cameraman kama unaweza ona huko Nakuru Girls High School. Tumetoka all the way kuja huku kwa maombi vile mmekuwa mkiona, na niko na my sister over here. Hata onyesha sura cause of maybe of some security purposes maybe, unaona, but before tuende mbali, let us first pray na tumwamini Mungu cause Mungu ndio kila kitu, na without God hatuwezi enda mahali, na without God we are nothing, and without God hakuna mambo ambayo inaweza enda vizuri. So tusiende mbali sana, let us just pray, and if you are watching, just believe and have faith, because God is everything, and faith without action is dead. So let us pray. Mighty everlasting Father, we come before you this afternoon, my Lord. We do trust you, we do believe in you, we do have faith in you, my Lord. May you continue blessing us, may you continue blessing those who believe in you, my Lord. We've traveled all the way from Nairobi to Nakuru, my Lord, to perform your miracle, my Father. We know that you are going to help us. We know that you are going to get in us, my Father, to cleanse us and to make us holy, my Lord. We know that you are capable. We know that you are strong, my Lord. Continue blessing us, continue making us pure, and we'll always be worshiping and glorifying your name, my Father. In the book of Isaiah, you said that you have plans of prosperity, not plans to harm us, but plans to go ahead, my Father. And we do trust in your scripture, my Lord. We do trust in your scripture, my Lord. Whoever is suffering, whoever have some deficit in their life, my Lord, may be able to restore back their faith, may be able to make them strong, my Father. Because you created us with a purpose, a purpose of worshiping and glorifying your name, my Lord. My Lord, whoever is watching this video, my Father, may you heal them, may you give them peace of their heart, my Lord. Because we know that you are capable, we know that you are strong, we know that you are here to help us, my Father. I do trust in you. As I hear my prayers, my Father, may our desires of our heart come true, my Lord. In the mighty name of Jesus Christ, I do trust and believe. Amen. Comment section, amen. Comment section, amen. So, nakupatia na mic ajiintroduce ni nani, na I know this video is going to enda kusaidia watu wengi, na maybe kuna mtu ako mahali America, Canada, US, wapi, England, UK. Maybe this video might help one of them. Maybe kunaweza kuwa na maybe kuna mtu anapitia the same problem as my sister over here. So she will introduce herself na atasema huku ni wapi, na we will know more what she will say. Just hold the mic.
Okay. Naitwa Lois na huku ni Nakuru. Nimeita mtumishi juu ya nimemwona kwa YouTube. Ningependa tuombe na yeye na pia mimi naamini nitasaidika.
So vile mmesikia, her name is Lois. Na we do believe and we do trust that God, the one we worship, Mungu ambaye tunamuomba, Mungu ambaye aliyetuumba, he knows us very well. And without God tunajua hatuwezi. Ama je, Lois?
Hatuwezi.
Bila Mungu hatuwezi.
Hatuwezi.
Tukisema hadi tukae peke yetu, unajua Lois, Mungu ndo maajabu. Unapata kuwa Mungu, tuseme wewe ni mtenda dhambi. Mungu anasema ati oh, sasa huyu Lois ni mtenda dhambi, acha nimwangamize. Mungu tu atakupatia tu uhai, Lakini ataacha tu uone wenzako wakiprosper. Juu ulisema hutaki Mungu, ona sasa wenzako wakiprosper. Atakupatia tu uhai vizuri, uhai, uhai. Atu, oh, lakini wengine watu wengine wakiprosper wananunua magari, manyumba, lakini penye ulikuwa tu polepole utaisonga hapo tu penye ulikuwa tu, unaona? So that's why mimi huwa naambia watu wengi kuwa Mungu si mtu wa kuchezea. Kama umwamini Mwenyezi Mungu, wewe usiambie watu uamini Mwenyezi Mungu, wewe tulianga tu na maisha itaendelea. Pande yako maisha itakuwa tu katikati, lakini wengine wataendelea.
Mungu hatakangi kuchezwa na yeye.
Na hii Kenya vile sasa kunaenda ni like, yani Kenya sasa ni kubaya.
Kugumu.
Mashetani kila mahali, maisha ni ngumu, mashetani nini, like maisha ni ngumu.
Mtu asipopitia 1 2 3 mpaka ufike mahali unaona ai, na hii mambo ni ya kawaida, na watu wengine hawawezi elewa. Na wengine wakiona hivyo watasema huyu Lois kumbe aliendaga kwa mganga, kumbe tunamjua hivi. But kutofautisha siku hizi ndio imekuwa ngumu.
Kuna mama alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia. Alikuwa analipwa around 30,000 kila mwezi. Na hii 30,000 unapata kuwa anaishi huko, anafaa kulipa nyumba anaishi, chakula anafaa kununua, watoto wake pia wako Nairobi, anafaa kuwalipia school fees, kuwalipia nyumba. So at the end of the day unapata kuwa hiyo pesa imsaidii. Unaona, ana saving anaweka, hakuna kitu anafanya, unaona. So after a couple of months, after a couple of years after kusema nenda off nyumbani, alinipigia simu akaniambia, "Salim, mimi kusema kweli nafanya kazi lakini ni kama sipati msaada. Hiyo pesa inisaidii lakini nasaidia wengine." Unaona? Hainisaidii manguo nilivaa nikitoka Nairobi Kenya, karibu miaka 3 na bado niko nazo. Ni kama sasa pesa inisaidii. Na vile nilikuja huko ndo sasa mashida zimeongezeka. Kila mwezi lazima kijana wangu akuwe mgonjwa. Kila mwezi babangu lazima akuwe mgonjwa. So sasa exactly.
Na pesa ni dawa, dawa hospitali.
So unapata kuwa yani anashindwa atafanya aje. So aliniita, tukapatana kwa airport, tukaenda kwa hotel, tukakaa, tukaweza kuomba. Na nashukuru Mungu tuliweza kuomba na nikampatia some encouragement, tukasoma some Bible verses hapo, unaona? Na aliporudi hawezi niamini sana, alipua 70,000. Hivyo tumepatana hivi, tuliomba, tukamwambia wewe achia Mungu kazi yako, mambo itakuwa tu sawa. Sana pata 70,000 mpaka wale wanasemanga ako Saudi Arabia bado.
Ako tu Saudi.
Alikuwa anasema Mungu, yani sikuwa amini napata mshahara kama hii. That's why naambianga mtu Mungu akikupangia ni hii barabara, ni hii barabara. Hata wachawi, hata wazee, hata maancestors wajaribu aje, haiwezekani. Unaona? Mungu akiamua ni hii barabara, Lois, ni hii barabara, hata mauchawi, hata nini ziku nini, huwezi anguka. As long as unamwaminia Mwenyezi Mungu na uko na imani, mambo yako inakuwa sawa. So ningependa maybe whoever is watching unaweza mwambia maybe what has been happening, the problem. Unajua cause watu wengi wana watch, maybe kuna wengine watazidi kukuombea, unaona? Cause unajua where two or three are gathered there is God. Unaona, there is tumekuwa gathered hapa three, kuna Mungu, unaona? And I believe God is going to use me, na hata kama ni next month, God is going to give you a job. God is going to give you a job. Na my viewers pale, they're going to kukusupport na maombi more. Kama wewe unajua mimi pale huwa naenda sijai ati mtu amenipigia simu ati yo hivi hivi, tumekuwa tukirecord, tukisha record bado tunarudi tuna confirm unaendelea aje, unaona? Na tumekuwa tukionyesha watu some positive things, na nashukuru Mwenyezi Mungu vitu hazijai kuwa ati hakuna pale nishaienda na mambo ya kwa ati oh miracle haikufanyika. Kila mahali miracle hufanyika as long as tu imani yako unamwachia Mwenyezi Mungu, unaona? So maybe unaweza ambia watu the story na waendelee kukuombea. So the mic ni all yako wewe sasa ndio ongelesha watu sasa.
Nini sikuwa nafikiria ati ni kitu serious.
Ni serious.
Yani nasema kutoka mwanzo sikuwa nafikiria ati inaweza fika hapa. Yani nilianza tu kugonjeka mgongo. Ikaanza tu pole pole. Ni ile tu nafikiria nimefanya kazi ya nyumba sana, unakunywa tu dawa inaisha. Ikaendelea hivyo, naenda hospitali, unapewa dawa.
Ulikuwa unafanya kazi ya nyumba?
Yani tuseme yeah, unafikiria nimeinama sana, nimeosha vyombo, nimefua nguo, hivyo.
Oh, ile tu kwa ya nyumba yako yani. Oh.
Yani nafikiria tu ndio inafanya nisikie hivyo. Ikaendelea, ikaendelea, naenda hospitali. Yani ukienda hivi inatulia, then unaenda ukitumwa the ile iko juu, ile uende Sasa nikafika ile ya MRI.
Level level.
Ndio ilisema ni disc. Disc ndio imeshomoka moja. Nikatibiwa naenda therapy. Ai, imefika mahali sasa kukiwa Sunday.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ai, I think niko na, siwezi kumbuka mwaka vizuri, but mtoto wangu ako na 19 years sahii na ilikuwa inaniuma before.
Before azaliwe.
Ndio nimpate.
We.
So unaona ni more than 20 years. More than 20 years. So nikafika mahali sasa kukiwa Sunday, Sunday moja nikifagia hapo nje na siinami juu nilikuwa najua shida yangu na nilikuwa nakanywa na daktari. So nilikuwa nimeacha hata kazi ya kufua, sifui nguo, yani sifanyi kazi gumu hata ya kuinama kwa muda mrefu. Sasa siku moja nikifagia hapo nje nikasikia mgongo, yani ni kama imekatikia hapa chini. Nilikaa chini hapo. Sikuweza kumove ama kufanya nini. Niligojea watu mpaka warudi kwa plot ndio wanishukue hapo, na kulikuwa Sundays.
So ulikaa hapo chini tu hapo mpaka
Eh, hivyo tu emergency mpaka yule atakuja anisaidie anishukue.
akusaidie.
Sasa yule mama tulikuwa tunakaa na yeye, bahati mzuri kakijana kengine kaploti kakakuja kakanichukua, akaniuliza, "Na wewe ni nini?" Kamwambia tu nimesikia mgongo uchungu. Nikaamka nikaenda, nikapelekwa kwa nyumba, hata kukaa chini ni shida. Ndio nililetewa madawa, nikakunywa madawa painkiller nini hivyo, lakini haiku stop. So sikulala, nililala kama statue mahali nilikaa chini. Si nikapigia brother yangu, nikamwambia, nikaletwa huku. Kuletwa huku, nikaenda hospitali, nikatumwa MRI ingine.
Ukaletwa huku Nakuru.
Yes.
Ulikuwa unaishi Nairobi?
Nikatolewa Nairobi, sasa nikaletwa huku juu hakuna kitu naweza jifanyia, nimetumia pesa yangu yote imeisha. So nimekuwa kwa hiyo muda nimekuwa mtu wa kuomba, wa kuomba kila saa, nipe pesa ya therapy, nisaidie na pesa ya food, unaona. Saa vile nilikuja huku nikatumwa picha. Kwanza nilipewa dawa kali sana ndio uchungu irudi chini. Nikatumwa picha MRI. So unaona ile ya kwanza ilikuwa imesemekana ni diski moja. Sasa zimeongezeka zingine mbili, so ni tatu. Na zinaelekea nini?
Na hii disc mimi sijui mambo za
Za mgongo, za mgongo.
hospitali ama nini.
Hebu nikuonyeshe.
Disc oh.
I think niko na hiyo picha. Sioni tuitafute. Yaani hii imeshomoka yenyewe na ilikuwa moja, sasa zikakuwa ni tatu na zinaelekea kugusa spinal cord. So ndio uchungu bado haiishi. Saa nilikuja na nikalazwa huku, nikalazwa huku hospitali na nikapigwa
Na mpaka leo hujajua shida ni gani?
Nilikuwa najua sasa unaona.
Cameraman kuja uonyeshe.
Sijui kama iko na ready. Unaona sasa hii ndio ilianza. Hii moja. Hii moja ndio ilianza kitambo.
Chini. You can see guys. So gani ilianza kitambo?
Hii ya kwanza. Si unaona hata ndio imeharibika sana. Sasa ikakuja hii na hii. Hii ni nyama, hii ni mafuta ya mgongo, hizi ni manyama, hii ni spinal cord. So zinaguza spinal cord.
So ni hii ndio disc.
Hizi sasa za black ndio disc na huku katikati ndio kuna kuwaga na nerves whatever hivyo. Sasa disc
Sasa hii disc iko karibu na kifua ama?
Si ni kwa mgongo.
Oh. Sasa juu umesema ni spinal cord.
Eh, umeelewa?
Oh, nimekuelewa sasa, nimekuelewa ya.
Sasa hii ni spinal cord. Kumbe zinakuja vile nainama hivyo zinaguza spinal cord. Zinaelekea kuguza juu daktari aliniambia kama imeguza kabisa huwezi tembea. Sasa si unaona zimeguza, haijaguza kabisa lakini ndio almost.
We.
Ndio sababu niko na nini na hiyo uchungu hivyo.
Eh.
Juu hata painkiller saa zingine zinakataa kufanya kazi. Daktari akanipea huku ikakataa kufanya kazi. Si nikaadmitiwa. So juzi hata nilikuwa na nini nawekewa dawa za kwa mwili, kwa nini, kwa mikono ndio at least hiyo uchungu itulie, waone, yani waone tu kama at least nitasikia vizuri. Ni hiyo picha na kuangalilia, si unaona nililazwa huku hospitali, unaona.
Nikalazwa ndio niwekwe dawa.
Huku ni hosi gani?
Hii ni annex, iko hapa opposite.
Oh, annex.
Iko tu hapa karibu.
Oh.
Unaona?
Eh, tuonyeshe. Haina nyesha sura.
Inaonyesha sura, sasa itakuwa shida. So nikalazwa huku ndio niwekwe dawa. Si unaona? Mpaka mishipa. Mpaka huku. Mpaka nini? Yaani nikitafuta mishipa niwekwe dawa nionekane kama hiyo uchungu itarudi chini. Juu hata daktari mwenyewe hataki kunifanyia. I am supposed to be done in surgery operation, lakini daktari alisema kwanza tung'ang'ane na kila kitu juu yeye ni orthopedic, hatakangi mchezo na spinal cord.
Spinal cord ni
Juu wanasemanga ukipatana na ule mzuri anakwambia kama haijavunjika kabisa, wanajaribu kila kitu ndio surgery iwe ndio last option.
Oh.
Sasa ndio alikuwa ananiweka hivi juu nafaa nifanyiwe operation, but anasema inaweza rudi.
Aha.
Sasa naenda therapy. Hata leo nikikupigia nilikuwa natoka huku.
Ulikuwa unaenda? Oh, umetoka therapy?
Leo sio therapy, nilikuwa naenda hospitali kupeleka makaratasi.
Oh.
Jana nilikuwa therapy na kesho naenda therapy. Juu therapy unaenda leo, una skip one day, unaenda hii.
Tena sama kama Monday, Wednesday, Friday.
Sasa hii ya naendaga hivyo Monday, Wednesday, Friday. Ile huish hujui utasaidika lini. Unakaa tu na ile imani utapona ama hiyo diski itarudi. Lakini mimi mwenyewe najisikia mbeleni sikuwa natembea nikiletwa huku ama kusimama hata kuinama. Hata nikifanya nikisimama ama niiname nasikia mimi mwenyewe niko na uchungu kabisa. Umeona hata nikijaribu kukaa chini pale, kukaa chini pale.
Eh, nimeona ukijaribu kukaa chini.
Na sio hiyo peke yake. Nilikuwa nimefanyiwa nini operation wakati mwingine nikatolewa fibroid. Kutolewa fibroid kukaakaa zikarudi.
Eh.
Sasa mi hata wakati nilikuja huku before, wacha hii ya sasa ya emergency, ilikuwa nilipe NHIF imashue nifanyiwe operation nyingine nitolewe fibroid tena juu zimeanza kugrow. Sasa ukikaa tena, yani bado nikapimwa nikapatikana niko na hemorrhoid. Hiyo inakuwa kwa njia ya haja kubwa. Sasa unaona, yani the lower part
Yaani nimekuwa affected.
back, hiyo ndio the main problem. Haya, hizo ni fibroid. Umeambiwa uko na hemorrhoid.
Shika kila.
Sasa unaona hata unashindwa ni gani itaanza. Sasa mimi nikikuja mara ya kwanza tulikuwa tu nifanyiwe operation nitolewe fibroid niendelee na therapy. Silienda tu ikakuwa worse. Hata sikumaliza kama 3 weeks ndio hii ya mgongo ikakuwa imeharibika kabisa. Sasa ndio nikakuja kasemekana siwezi fanywa surgery yoyote nikiwa hivyo.
Na maybe pengine kama maybe ulikuwa huko 30 years ama 20 years, hakuna kazi ngumu ulikuwa unafanya?
Enyewe kazi nimefanya, lakini sionagi kama hiyo ndio muhimu. Na wale wanawake wanafanya kazi ya mjengo. Yani najipeanga nguvu na hiyo nasema hii sijui ni nini. Juu tukifanya kama ile kazi wazazi wetu walikuwa wanafanya.
Eh, ilikuwa ngumu.
Ilikuwa gumu. Angalia mwanamke anafanya kazi ya mjengo. Anatoa mawe chini anapeleka juu. Hana shida yoyote. Mi hata nikisema ni gani hiyo kubwa nimefanya. Nikiangalia kwa maisha yangu ile kubwa nimefanya sana. Pengine kubeba na hiyo tulikuwa tunabeba tu kawaida kuni, nini, unaenda kulima, kama ni maji unafuta kwa nini kwa shimo.
Ah, hiyo haiwezi leta, hiyo haiwezi leta. Kwa ile hiyo ball hiyo.
Sio ni kazi za kawaida.
Hiyo ya kawaida.
Lakini hii mgongo imenikalia mpaka imefika mahali nimeanza kuona hapana, si kawaida. Sasa tena juu ya kutumia hizi dawa na ni strong, hapa niko na shida. Naambiwa tena nimalize, niende nikapigwe picha.
Yaani shida zinaenda zikiongezeka.
Unaona? Yes, especially magonjwa. Juu unaona nimetumiwa dawa strong, juu zile zinafaa, zile ziko chini, hainisaidii. Hainisaidii. Sasa, yani nikafika mahali nikauliza dawa ziishe. Nimepewa session 10 na daktari kutoka nitoke ward, nirudi kwake. Sasa hiyo session 10, kesho nitaenda ya 8. Mwenyewe mimi ndio najisikia. Yes, kutembea natembea saa hii, sikuwa natembea. Hata ukiniona hivyo utaona kama ninakwambia uongo, hata nikitoa hiyo mask hata vile unaona nikitembea utasema huyu anaongea uongo. Lakini najiuliza maisha yangu iko aje? Nitakaa na dawa kutoka lini? Haya, hii uchungu haiishi. Ni ile tu nasikia ni kama inakuchoma ama utolewe hiyo. Mi nilikuwa nimesema Nitole, nifanyiwe surgery, ile itafanyika ifanyike. Juu ya ile uchungu napitia. Juu napitia uchungu.
So unajua
Sasa hata sijui ni gani inaweza fanyiwa.
Unajua Mungu akituumba alituumba with a purpose and God knows everything in our life. Unaona? Kuna watu wenye wao hupitia shida unapitia na wana end up wana give up. But we tumeona umepitia but you are still strong in prayers. Hata vile nimekupigia nimepata miss call yako ni ile yani ni gospel. That shows that you still believe and trust in God. Unaona? Na Mungu hawachi mtu. As long as umemwaminia Mwenyezi Mungu na uko na imani, Mungu hawezi kuacha. Unaona? Na Mungu ndiye ako na purpose. Siku moja tu tena, yani siku moja unaweza amka tu hivi, upate tu uko sawa.
Sio kazi nikieka, sikuwa naona, yani vile mambo imeenda ikibadilika kwa maisha yangu, sio kazi. Nikieka, inaenda tu inaisha. Nikabakisha manguo nikarudisha kwa nyumba. Sio nikiajiriwa job. Kama hii sasa niko job. Nilipata job. Sikufanya 3 weeks. Ndio hiyo nikagonjeka. Mwenye hiyo kazi tulifanya na yeye akaniambia amesumbuliwa na mfanyikazi sana. So ameona kama tunaweza saidiana. Hata juzi alikuwa amenipigia. Na unaona mimi ni mgeni kwake na simjui. Bado akaniambia ukipona, wewe pona kwanza. Ukipona utarudi job. Hakuna mtu mwingine atafungua hiyo duka. So anaona tu uko na mnaweza saidiana na hanijui. Na sikufanya na yeye like 3 weeks. Nikagonjeka. Hata hiyo pesa aliniuliza nikutumie, nikamwambia tumia kijana alipe rent. Kijana wangu. So yani unafika mahali unashindwa ni nini nakula ingine kwa maisha yangu. Ile miaka mtu ako nayo ni ile miaka unasema, ah, sasa ningekuwa nakula nini? Naona at least nimefanya kitu, unaelekea kuzeeka ama unaelekea kufanya nini, uwe na maisha mzuri na familia yako, lakini sio hivyo, imekuwa opposite. Mpaka nikafika mahali nikasema hapana, hii sasa nataka mtu ata, unajua ukiwa peke yako inakusumbua na sio watu wote unaweza ongea nao. Sio watu wote. Tena hii mambo ya nini ya watu kama nyinyi imekuwa unajionea mtu aliingiana na pasta, aliingiana na makanisa.
Wengi wao wanatumia majini.
Sasa saa ukiona mtu anaogopa sio kwa ubaya, sio kwa ubaya. Unless hakuna kitu kingine unaficha, kama mimi hakuna kitu naficha. Nikikuita, I'm ready. Ile tu ni ile unataka tu usaidike, utoke kwa hii shida. Juu hata kwa familia unasumbua. Unasumbua isipokuwa wanaona we ni mgonjwa, anakushika mkono, lakini ni kutoa, ni kutoa, ni kutoa, ni kutoa, ile hujui utapona lini. Sasa unaona inakuwa gumu kwangu. Inakuwa gumu. Unashare na mtu anakuuliza, ai, uko Nakuru tena, umegonjeka tena, mpaka umelazwa hospitali juu ya mgongo tu. Ai, hii mgongo yako ni nini? Sasa unaona mpaka watu wanaona kuna kitu sio mzuri.
Unajua kuna vitu zingine hata mtu akikaa chini aangalie, kuna zingine si za kawaida. Unajua kuna zingine ni za kutumwa. Kuna huyu mama alikuwa anaitwa Nancy. Na sijui kama nimekosea kumuita jina, lakini sijakosea kwa sababu hatajua ni Nancy mgani. So unapata huyu Nancy amekuwa na shida ya cervical cancer for more than 12 years. Na hii cervical cancer anaenda hospitali, anatibiwa, anafanyiwa nini, yaani haijaipungua. Yaani tu kuna wakati na ile discharge tu kila siku, kila siku discharge. Anaenda hosi anafanyiwa nini, hakuna. Anaenda hosi, oh, hivi hivi, yaani tu ni pesa. Yaani kila mwezi ni sasa inakuwa worse. Akishapata mshahara ndio sasa inakuwa worse. Anaenda kuangaliwa, anatoa tena pesa mingi, unaona? So tulikaa chini tukaongea na yeye, na tulipoenda kwa maombi tukaona kuwa hii si kitu ya kawaida, unaona? Kuna penye kansa ikifika, kuna stage kansa ikifika, yani kuna tu yani vile tutasema tu haina imeniweza. Lakini ile ilikuwa stage 4, lakini yani hajalemewa sana, lakini ako tu na discharge, maumivu, unaona? So tulipoomba, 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 tukaomba naye for like 3 weeks, tunaomba, tunaomba, tunaomba. Na after around miezi kama 3, alidhani kulikuwa na kale ka improvement.
Ameanza kutembea vizuri nini, unaelewa? Ameanza kutembea vizuri. Alipoenda hosi, madaktari wakamuuliza, "Na umefanya nini? Mbona hii kansa yako ni kama inaenda ikipona? Ulifanya nini?" Na ni kama mvua imeanza. "Ulifanya nini?" So akamwambia, "Mchungaji, hivi na hivi na hivi na hivi." So after around 6 months, ilikuwa around January huko. Sasa naambia kansa imepungua, hakuna ile discharge. That's why naambianga mtu palipo na nia pana njia. Na usiwahi kata tamaa.
Ni kweli.
Unaona?
Eh.
Mungu tu anataka tu umwegemee kabisa. Mungu anataka tu aone imani yako. Nasema sasa Lois ametesumbuka kutosha, wacha sasa nimpatie the desires of her heart. Unasikia tu umepona tu hivyo.
Tena tukawa na nini, nilikuwa na mahali nimejenga, tukanunua na nikajenga. Tukiwa tumekaa, tukaambiwa shamba haikuwa yetu.
Na already umeshajenga.
Nishajenga, hata huko ndio nilikuwa nakaa.
Aha.
Si kumekuja kukabomolewa huko Nairobi.
Mlikuwa mmejenga nyumba yenu za nyumba yenu.
Kwangu mimi nakaa na mtoto wangu. Saa tukiwa tumejenga, kumekuja hiyo case, imekesiwa for 12 years. Wishi bereni sikuwa najua, nilikuja kujua baadaye na nishajenga. So unaona mwili nimeanza kusukuma, ile pesa kidogo uko nayo umefanyia, wacha nijenge nyumba juu hakuna kitu baya kama kule nini inakuanga si baya, inakuanga gumu kama kurent. Juu sasa kama hivi niko ningekuwa na rent. Unaona itanishida. Sikulikuja kukabomolewa, niliongea na mwenyewe. Niliongea na yeye kabisa. Nikashikana mpaka na watu wengine. You can imagine nyumba tu yangu moja ndio ilibakishwa kwa shamba ya 2 acres. Lakini hiyo nyumba siwezi enda kukaa. Sasa unaona vile nakwambia pastor,
Ijabomolewa lakini wamesema huwezi enda kukaa.
siwezi enda kukaa. Kwa shamba nini ya 2 acres ni mimi, ni nyumba yangu peke yangu.
Na kwani ni wapi huko?
Huko Nairobi.
Oh.
Unaona siwezi enda kukaa. So yani kutoka wakati huo wa nyumba ndio nilianza kuona ai, yani uko na kwako huwezi kaa na umetoka mpaka vitu umehamisha. Juu unavamiwa anytime. Juu ni mahali uko pekee. Ni kama hii area yote hakuna mtu ako karibu juu ni shamba kubwa. Unaweza vamiwa anytime na kijana ako shule saa hiyo.
Sasa kuna mtu kwa nyumba.
Hakuna mtu kwa nyumba, ni mimi tu. Yani nikaanza kujiuliza kwani ni nini Mungu nimefanya? Nimebahatika, nimebakishwa. Nyumba yangu imebaki. Ni mwenyewe alibakisha niwe namwangalilia hiyo shamba. Siwezi kaa. Sasa ilibidi nimwambie mimi siwezi kaa. Akaniambia hata yeye aliona hiyo itakuwa gumu nikiwa hapo peke yangu. So niliambia kijana mwingine awe anakalisha huko, ananiambia vile kunaendelea na mimi naambia mwenye shamba.
But unajua Mungu, the Lord Mungu ambaye tunamwabudu is going to make things right on your side. Na mimi nimekuahidi before ifike December utanipatia majibu.
Amen.
Kwa kweli Mungu haachi mtu wake, watu wake.
Ni kweli.
Na wewe unajua huwa wanasema abishaye mlango hufunguliwa. Na tayari umebisha, sasa ni kuingia sasa kwa nyumba unaingia. Unaona? Na the moment utaingia kwa nyumba ya Mungu, huwezi ingia na magonjwa.
Hapana.
Lazima uingie ukiwa vizuri, unaona? Na watu wengi wamepona, na watu wamekuwa wakiona vile watu wanapona. Na mambo ya Mungu, pia unajua nasemanga nini, sheria za Mungu ni ngumu.
Ni ngumu.
Huwezi elewa, unaona? Lakini watu tunawachia Mungu, tunasema Mungu kwa kila kitu ambacho utasema tutafuata. Unaona? Unajua ndio mtu apone, huwa anafanya kitu yote Mungu anataka. Hata Mungu akwambia fast hata for 2 days utafast. Juu unataka uponyaji, unaona?
Ni kweli.
Exactly. So mimi nimekuahidi before December utanipigia simu mwenyewe uniambie, "Hey, nimepona. Nimeenda hosi wamepiga scanning, hawaoni kitu. Wamejaribu compare nini nini, hawaoni kitu." Na mimi nimekuahidi.
Kwanza hiyo uchungu iishe juu ni kali.
Because you understand the pain, uko na nyumba ibomolewe, uende uishi kwa mtu, kwa kuishi kwa nyumba mtu si rahisi.
Ai, si rahisi.
Naelewa kuishi kwa
Na kupata mtu atakukaribisha ni gumu.
ni ngumu. Kwa sababu yani unakuwa unategemea chakula yake, unategemea nini, ni ngumu.
Ni gumu.
Nishaikuwa kwa situation one day. Kulala ulali na roho yako yote. Unalala nusu nusu juu unajua akiamka hapo unafaa kuwa umeamuka. Unaona?
Lakini mimi nilikuja, okay, nilipitia hiyo, lakini nimekuja kupatana na mama mmoja.
Eh?
Nilimjua tu by January, I think by November na by January kukabomolewa. Huyo mama aliniaccommodate, hata yeye ni muombaji. Yeye ndiye alinitoa, akaniambia toka kwenye huko juu naona shida.
Ukuje, na sikukaa huko hata wiki moja. Nilikaa kama 4 days nikaenda nyumbani. Sasa kurudi mpaka nikigojeka, niligojeka nikiwa kwake. Huyo mama amenishikilia, anaitwa Mama Goge. Amenishikilia mpaka ananiuliza, "Utapona lini urudi? Hii nyumba imekuwa kubwa sana bila wewe." Lakini before ifike hapo nilipitia. Na ndio nilikuwa nauliza nitakaa kwa wenyewe mpaka siku gani? Nikaomba Mungu na ni kweli tukashikana na huyo mama na nikamwambia me the moment tena kitu ingine pastor. Mi nikiwa serious kutafuta kazi. Niliambia huyo mama, unaona kama ni mchezo. Nikiwa serious nikwambie nitafutie job, nitafutie job. Ukisikia mahali the moment nitakuja kuambiwa na mtu kuja tufanye hivi ama tufanye hivi, na sasa ushungu inaongezeka ya mgongo na inakuwa serious. Na nikaambia huyo mama, unaona ushungu vile imeamuka, kuna kazi nitapata. Sikukaa, nikapigiwa simu, ndio hiyo nilipata. Sasa ndiye alikuwa ananiambia chenye iko ndani yako ndio haijulika, hatujajua ni nini, lakini tutaendelea kuomba. Si ndio nikagojeka mbele. Yaani nimefika mahali ni mpaka nimeinua mikono, lakini nikaambia Mungu, nimeinua mikono, nimesurrender, lakini nimeinua kwako na kupea na kuonyesha yani.
Unajua unajua don't ever give up na endelea tukuwa nayo imani, kwa sababu ukisoma story ya Ayub, ndo imagine ukuwe na magari, ukuwe na pesa, ukuwe na manyumba, yani ikuwe na Nakuru mzima ni yako, yani magari zote nini ikuwe ni yako, hii imagine land ni yako, alafu tena ifike siku unyang'anywe shamba, magari ulikuwa nazo zipate majali nini, ubaki hivyo bure.
Yani
So unaweza give up kwa Mungu, useme sasa Mungu hapo, Mungu hapo sasa mimi nimechoka na wewe. Mungu nimechoka na wewe. Hakuna jinsi nitakuwa na hizi kila kitu na nimesaidianga watu, nimekuwa nikikuomba, alafu tena hizi nini. So unapo unaweza give up, but he never give up. Aliendelea kumuomba Mungu, aliendelea kumuomba, aliendelea kumuomba. Kumbe ilikuwa kumbe ni majaribu. Imagine hadi watoto wake wakufa wote, bibi yake akamwambia, ah, Job, si tu Mungu ukufe, kwani lazima uombe Mungu? But he never gave up. Akaendelea kumwomba Mungu. Kumbe ilikuwa ni majaribu. No, the same thing as God is giving you a test. Na imagine Ayub alisuffer for more than 10 years. Yaani imagine unakuwa tumekaa umekaanga tu na ulikuwa, yani imagine sasa mtu kama Ruto akuwe maskini. Imagine Ruto akuwe maskini. Si watu wanaweza mdharau nini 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 nini.
Kazi.
Si ndio? The same thing happened to Job. Alikuwa maskini, yani vidonda kwa mwili. Unaona? But finally Mungu akasema, Job, uko na imani. Mali yako yote mara ni thrice. Kama alikuwa na ngamia 20, sasa ni ngamia 60. Kama alikuwa na pengine Nakuru, alipatiwa karibu Nakuru, Naivasha nini, unaona? So that's when naambianga mtu never give up. Usiwahi kata tamaa.
Lakini ukiwa binadamu kuna hiyo kajia ukipitia kana kuanga si karahisi.
Yeah.
Unaamini Mungu but unamwambia Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mpaka ilifika mahali nikauliza nini kwa grupu ya familia yetu, nikawaandikia. Kwanza niliandikia brother zangu, nikawauliza, si unajua upande wa Kikuyu wa vijana ndio wazazi hata wakienda ndio watabaki.
Ndio.
Mnauliza kitu, nikawaambia na nyinyi nataka kuwauliza tu muniambie. Mimi ile mambo napitia sionagi ni ya kawaida ama kuna kitu inafaa nifanye na sijui. Kwanza nikauliza ule mkubwa na huyo mwingine, nikamwambia kama kuna kitu niambieni, na sikuwa nimefika hii situation, niambieni ama kuna kitu naweza fanya ama ni wapi nimekosea. Waliniambia hakuna bad omen kwa familia. Kama ingekuwa ama kitu ilitajwa tungekuwa tushafanya. Unaona, yani ni ile tu kujiuliza, jaribu tu ni wapi ama ni nini kama tu binadamu. Lakini wakaniambia hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu baya. Na then ile kitu inanisumbuanga ni mimi tu kwa familia niko hivyo, mashinda mashinda kila kitu. So hata nikiambia mtu anaweza ona, kwanza ule tumefuatana aliniambia, sasa ukianza kufikiria hivyo hutapona haraka. Nikamwambia hapana, akaniambia nakuelewa, hakuna kitu baya kama ugonjwa na kupoteza vitu zako. Akaniambia juu mahali ulikuwa unaelekea kweli nilikuwa nimeona Lois wetu amebarikiwa na unaenda mbali, lakini ndio hiyo, lakini usifikirie kwa familia hakuna kitu, tungekuwa tumejua ama tushafanya, na zile zilikuwa zilifanywa kitambo, hakuna kitu.
So mi leo nakunenea kwa imani yako umepona in Jesus name.
Amen.
Umepona na umepona na hiyo ugonjwa itapungua polepole. Unajua mambo ya Mungu ni polepole. Polepole polepole, na before December utanipigia simu niambie.
Amen.
Kwa kweli uko na ile imani. Uko na imani. Unaona? Na imani yako imekuponya. Unaona? Na kuanzia leo hiyo ugonjwa itapungua, itapungua, itapungua. Na kuna ugonjwa ingine, ugonjwa ambayo itaongezeka. Unaona? Kuna kelele. So mimi vile nimekuambia imani yako imekuponya.
Amen.
Na kuanzia leo hiyo ugonjwa itaenda ikipungua na imeisha.
In Jesus name.
Imeisha.
In Jesus
Na put your faith up. Weka imani yako juu. Na Mungu hashindwi.
Hapana.
Hakuna siku utasikia mtu wa Mungu ameenda vita na ameshindwa. Hii ni kuaibisha Mungu. Unaona? Na umepona na umepona na umepona. Utanipatia majibu na naamini abisha hiyo funguliwa. Unaona? Hakuna vile mtu anaweza kuja kwa mlango na asimame tu hivi na ungoje ufunguliwe na mtu wako ndani. Lazima ubishe tek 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 ndio uingie. Huwezi tu kwa mlango na usimame hivi ungoje ufunguliwe mlango. Hawatajua kuna mtu hapo. Hiyo kubisha inamaanisha with prayers. Unaona? Huwezi enda tu ukaange tu yaani umekaanga tu. Mungu mimi ni mgonjwa nisaidie. Lazima you must go into prayers. Na Mungu akunot akuidentify aseme, oh, Lois Ndirangu ni mgonjwa. Sawa. Unaona? Ndivyo hivyo. Knocking means prayers. Na kuna siku utabisha kwa sababu kufunguliwa mlango. Unaona? Na hakuna siku ambayo utamwomba Mungu akose kukusaidia. Na pia huko mbinguni hakunanga ati Mungu amekaa chini anasema kwa sababu Lois Ndirangu hajaomba hivi na hivi, hii maombi yake kwa dustbin, maombi yote inajibiwa yote. It doesn't matter where are you coming from, it doesn't matter who you are. Mungu anajibu maombi zote. Unaona? Ni ile tu imani na kumweka Mungu mbele. Unaona? Hakuna siku utaweka Mungu mbele. Sijaisikia ati mtu ameweka Mungu mbele, shida alikuwa nayo imeendelea hadi ikakuwa zaidi. Sijaisikia. Na juu umemwamini Mwenyezi Mungu utaona. Yana sisi la kuombea na tutaandika jina yako kwa kifungu na tunaamini that is the, hiyo ni kifungu ambayo imebarikiwa. Na wale wote ambao nimeandika wote, sijaisikia mtu amesema ati Salim kai sijasikia majibu yote, sijapona. Wengi wanakujanga na positive things. Nimeweza kuimprove, tumbo ilikuwa inaniuma imepungua. Nilikuwa na kuna mwingine hata tunaongea na yeye ako na throat cancer na ananiambia daily anasikia ni kama kuna ka improvement, unaona? Na tunaamini Mungu everything is going to be possible as long as tu tunamweka Mungu mbele, as long as pia tuna we have the faith, unaona? Faith without action is dead. Imani bila matendo ni kifo, unaona? So tutakuweka kwa maombi na tunaamini Mwenyezi Mungu tunayemuomba hawezi tuacha, unaona? Sasa mimi nimeshukuru kwa nawe Lois. Maybe unaweza ambia watu, mtu yote watching this video asi give up, kwa sababu nimeona uko na nguvu, yani around 20 years na hujai give up.
Hapana.
Kuna wale walikuwa sha give up hadi wameenda kwa waganga, wameenda wapi, unaona?
Ile tu naambia watu ni vizuri kutulia kwa Mungu juu kama sio kuita Mungu ningekuwa nishafanya mengi. Ningekuwa nishafanya mengi, nimeshatembelea yani places mingi ndio nipone ama, lakini sijaifika hapo. Although nakuanga na mafikirio maswali mingi, lakini sijaifika hapo, na ndio niko na imani kuja kwako huku na kukutana na wewe na mwenye kutuconnect hapa kama huku.
Amen.
Mungu ambariki na amkumbuke mahali yako, na tutakuja tu kutoa ushuhuda.
Ushuhuda unatoa.
Tutakuja tu kutoa ushuhuda.
Kwanza leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe
Ni 10 hata si
ni 10, si ndio?
hiyo ni date gani? Tutakuja tu hapa kutoa ushuhuda. Ni 10.
Leo ni 10. The same same place Nakuru Girls High School. Tutakuja hapa December.
Amen.
Na tunajua tutakuwa na ushuhuda na tunamwamini Mwenyezi Mungu.
Amen.
So you continue praying, mweke Mungu mbele na niko na uhakika. Tuko mwezi wa 9, si ndio? In 2 month time utakuwa sawa.
Amen.
Utakuwa sawa na utasema Kijana wangu.
Sikuwa naona kama inaweza tendeka ndio hii.
Yeah, exactly. Unajua mimi nimeenda kwa boma mingi, watu wanasema, "Ah, where's the pastor? Wewe ndio pastor?" Ah, hapana kijana. Pastor ni gani? Unajua watu wanafikiria wakisikia pastor wadhani mtu amevaa suti.
Ama mtu amekoma, unajua yeye ni kijana.
Eh, mtu amevaa suti.
Hata mwenye kunitumia hizo video nilimuuliza, mugani sasa? Huyu anaongea anajiita Salim. Si huyu kijana ni mdogo sana. Yaani maswali yangu ilikuwa kifunguo akapewa na nani? Huyo wa white ni nani? Huyo amekuja na amejifunika ile ukipatiwa niliiona, nilitumiwa. Nikamuuliza, ai, vitu zingine ni za kuogopa.
Na unajua nime travel Mombasa, nime travel Kisii. Yaani nikaa nime travel Kenya mzima. Travel Mombasa, Kisii, Kitale, nime travel Mumias. Na sana sana ni Western. Sijui Western kuna shida gani? Western kuna uchawi. Yaani safari yangu 70 to 70% ni Western. Na yote nimesikia tu shuhuda, nimesikia positive things. Unaona?
Mungu.
Na najua Mungu God is going to show you some miracle.
Amen.
God anaenda kukuponya.
Juu isipokuwa ni huyu, mi singejua kuna vitu kama hizi.
Kama huwa anajua Mungu anatenda, kama huwa anajua. Na ukiona mtu ana share with you the word of God, anajua kenye Mungu anaweza fanya.
Sio watu wote.
Unaona?
Na huyo mtu anakujali, anakutakia mazuri.
Exactly.
Juu ni wengi wanaweza ona tu na asikumbuke kuna mtu ako na shida mahali.
Exactly.
Lakini huyu ameamua tu.
Exactly. Kama huwa kweli anakujali kwa sababu si kila mtu anaweza nini, unaona?
Watu wengi wanatakianga mtu akiwa na downfall, wacha aendelee kuisha.
Exactly. Exactly.
Hata sio wa familia yetu, hata si mjui, yani hivyo tu.
Oh, kama uso familia yenu.
Yani nasema mtu anasema hata sio wa familia yetu, sio rafiki, wacha tuone mahali atamalizia.
Oh. Exactly. Exactly. Yeah. Exactly. Na unajua hii dunia si kila mtu anatakia mema, si kila mtu.
Si ndio hiyo?
Na wengi wanafurahia wakiona ukianguka.
Si ndio?
Na kwanza sana sana ni wale, sana sana ni wa familia. Na siku sisi, acha nikwambie ukweli, unajua most of the people naambia kitu wanaona ni kama anadanganya. Kuna watu tu kwa familia yako hata utakia mema, unaona? Hata utakia mema na they will pray, yaani wataenda kwa uganga, wanafanya nini, wa make sure umeanguka, unaona? Kwa hawataki upande uende, yani ni kama wadharauliwe. Pia wanataka wakuwe na heshima, so they will find, yani watafanya juu chini wewe uanguke au ndo endelee kuheshimiwa, unaona?
Kwanza ni,
Endelea tu.
okay, nilikuwa nimeenda ng'ambo kufanya kazi kwa mtoto wa Sweden.
Amerika ama Oh.
Na tukifanya kazi nikarudi na huku. Kurudi na huku, mtoto mwenye nilikuwa nafanyia kazi ni wa sister yangu. Si akapasi nikiwa huku. So sikupata barua tena ya kurudi juu mwenye nafanyia kazi si ameenda.
Ameenda, yeah.
Lakini kusema ukweli pastor, kutoka wakati huo, kutoka nirudi, mambo ndio imezidi. Ilikuwa 2018, 2019.
Yani after ashakufa ndio mambo ikaendelea kuzidi.
Sasa unaona mimi nilikuwa nimekuja ni renew barua ndio nirudi ya job.
Pa hiyo passport. Oh.
Ndio ni renew barua ndio nirudi kazi. In a process mtoto akapasi. Sasa unaona singerudi. Lakini kutoka wakati huo ndio mambo imekuwa, yani imeharibika kabisa. Chenye nilikuwa nayo yote ikaisha. Ukijaribu hii inakuwa kidogo kwa muda. Kama ni kazi inakuwa, biashara inakuwa vizuri kwa muda, then inakuja inabeba mpaka yenye ulikuwa umejiwekea. Magonjwa ndio hiyo. Kutoka nitoke huko. Lakini hata before hii mgongo bado ilikuwa inaniuma. But si unaona haikuwa worse kama leo. Na bado ikaendelea, yani hata sijui.
So tumeshukuru sana. Tume appreciate kuwa na wewe. Na najua so many people are going to watch this video na watakuombea. Unajua Mungu akisikia malalamisho ya ule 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 na ni yani maombi ya ule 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 na ni about you, like exactly lazima miracle itendeke, unaona? So sisi tume appreciate kukuwa na wewe and tunaomba tu Mungu aendelee kukupatia nguvu na tutakuweka kwa maombi, lazima tukuweke kwa maombi na we know everything is going to be okay.
Na wale wanatuona waniombee.
Waendelee kukuombea.
Waniombee.
Exactly.
Yeah.
Waendelee kukuombea na tunajua abishaye hufunguliwa. Abishaye hufunguliwa.
Yeah.
Yeah. So nashukuru Mungu na Mungu awe tu na wewe.
Yeah. Yeah.
So sisi sijui nini natembea hapo, sijui ni chura hapo mahali hapo.
Okay.
So Mungu awe na wewe.
Isiwe ni nyoka.
Basi nyoka.
So Mungu awe na wewe.
Eh.
Sisi tunataka tupange safari turudi tena Nairobi. Unahitaji usaidizi kuinuliwa ama?
Hauko naomba na hiyo kifunguo.
Eh?
Hauko naomba na hiyo kifunguo.
Sikupati?
Hauko naomba na hiyo kifunguo.
Ah, kifunguo sijakuja nayo.
Ndio nashika na nilikuwa naona ikiwa kubwa kwa picha.
Ah, singekuja.
Acha nikae kidogo. Eh. Nimesimama. Yaani nikisimama hivyo nasahau, yaani nakaa tu nasahau niko mgonjwa.
Oh.
Nasahau niko mgonjwa, so nikiamka tu najikuta tu hata nimeanguka tena. Narudi tu polepole.
So tunakuta.